Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wekundu wa Msimbazi Simba, kubwa zaidi ni mchezo wao dhidi ya Tabora United, mchezo ambao una attention kubwa sana mpaka hivi sasa, mchezo ambao unazungumzwa kwa wingi sana. Mashabiki wao wanasemaje kuelekea kwenye mchezo huo? Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, tuyazungumza yale yote ya kimichezo. Nipo na shabiki la Kafu hapa, yeye anasemaje? Upo vizuri ndugu yangu shabiki la Kafu?
Naam, mimi niko vizuri. Kwanza hali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutuwezesha kufanikiwa kuweza kukutana tena, lakini pia kwamba tunaendelea kumuomba atuamshe kwamba tuelekee tuweze kufahamu kupata yani namna gani ligi inavyoendelea tuweze kuifahamu vizuri, lakini pia atujalie uzimba wa Tanzania wote tuendelee kuwa na amani kama amani iliyokuwepo, lakini pia kubwa kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili ambao mimi binafsi kama shabiki la Kafu naona ni sehemu ya mazoezi kupitia kocha wetu Fadlu Davids.
Yaani mechi ya Tabora United na Simba.
Mechi ya Tabora United na Simba ni sehemu ya mazoezi. Sisi tunafahamu mama mkubwa kwenye ligi yetu amezalilika na Tabora United. Mdogo wetu mzee wa Mbande, mzee wa Buza kadhalilika. Sisi kama wana Simba tunataka tukalipe yale machungu ambao wamewakuta wale mama zetu. Mimi ninaamini tutakwenda kufika sehemu sahihi na kwenda kupata mchezo matokeo. Mimi ninaamini namna gani Fadlu Davids alivyojiandaa, basi si ni uhakika tu ni ushindi. Ina maana hatuwezi kurudi nyuma na hatuwezi kuvunja plan, lakini pia tunataka tukaitetee Dar es Salaam katika ardhi ya Tabora. Dar es Salaam yote sasa hizi ina aibu, imezalilika. Kwa hiyo sisi binafsi na ndio watetezi pekee ambao tumebaki. Kwanza tumebaki kwenye mashindano ya CAF, lakini pia tumebaki kwenda kuitetea ardhi ya Dar es Salaam na wala sio ardhi nyingine. Haiwezekani mtu atoke Tabora huko aje kuinyanyasa Dar es Salaam, na wakati Dar es Salaam ndio mji mkubwa kuliko miji yote Tanzania. Hili swala la aibu, na hatutaki kwenda kuhakikisha na sisi tunapata aibu. Sisi tunaenda kuondoa aibu katika jiji la Dar es Salaam.
Christina Mwagala, mwanamama huyu umemsikia lakini.
Tumemsikia na tumesikia ameweka ahadi kwamba Simba akimfunga ataolewa, lakini sisi tunamwambia bwana wetu ndugu yetu Kinyago yupo, ana mke na tutampatia mke, ndo yeye. Kwamba tukimfunga atahakikisha anakanyaga ardhi ya Dar es Salaam na ataolewa na bwana Kinyago, na waandishi wa habari tutakuja kuwaita muje kuona ndoa yake, kwa sababu ameahidi na Ally Kamwe amefeli, ameahidi na Azam amefeli, ameahidi na Singida amefeli. Sasa ameahidi kwa wazee wa ubaya ubwela ambao wanatimiza ahadi. Ukiniona mimi, ukiniona Kinyago Tabata, ukimwona Mnandi Junior, ujue ahadi zote walizoahidi, Viambe Nkumbe iwe nani, hiyo ahadi inatimia. Kwa mimi ninaamini tunakwenda kuitimiza ahadi baada ya kumnyonyoa vizuri Tabora United, na sisi tuna hasira naye kwa sababu amedhalilisha mama zetu katika mji wa Dar es Salaam.
Tabora United haikupi hofu kwa namna kikosi chake kilivyo ndani ya uwanja, quality player wake ambao wapo pale. Ni timu ambayo kidogo mizani yake ipo nafasi ya 5 pale kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo pale na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwako wewe, Simba dhidi ya Tabora United, watu wengi wanasema kwamba ni timu zenye mizani ambazo zimekutana. Performance ya Tabora haikuogopeshi.
Sio kwamba mizani ambayo wamekutana wanalazimisha kwa sababu tunacheza ligi moja, lakini performance ya Simba iko tofauti. Lakini pia Simba tunajivuna kwa sababu tuna saa wa kwanza kukanyaga ardhi Tanzania, Sir Fadlu Davids, na ndio saa wa kwanza mimi kumpendekeza kama shabiki la Kafu yule kuitwa Sir Fadlu Davids.
Yaani Fadlu Davids anaitwa?
Sir Fadlu Davids.
Majina ya sasa shule hayo.
Sio shule. Saa ile kama ya Ferguson ndo anamiliki yeye. Yaani ni saa wa kwanza kukanyaga katika ardhi ya Tanzania baada ya Ferguson, saa wa pili ni yeye. Na cheo hiko nimetoa mimi shabiki la Kafu, na ndo nina mamlaka ya kutoa hiko cheo. Unanielewa? Kwa mimi binafsi kupitia na wachezaji wetu wa Simba kama Jean Charles Ahoua, akina Shomari Kapombe, Baba Esther, akina Zimbwe Junior, akina Shabala, sioni kama tunafanana na quality ya Tabora. Yaani Tabora tunacheza nao kwa sababu wako kwenye ligi moja na sisi. Lakini la sivyo tusingekuwa tunacheza nao. Lakini kwa sababu ni Watanzania wenzetu tunacheza na hatuwezi kuwabagua. Na tunacheza, na ndio maana tukasema hivi, kwa kuwa jiji la Dar es Salaam limepata aibu, lazima sisi tuhakikishe tunapeleka ubaya ubwela katika ardhi ya Tabora, na pale tunahakikisha kuanzia siku ya Jumapili tutaondoka na alama 3 na goli 4 na kuendelea. Tutaanzia 4 na kuendelea.
Tabora mnawafunga?
Goli 4 na kuendelea. Hatutaki huruma wala hatutaki laana ya mtu yoyote na wala maombi ya mtu yoyote. Sisi msimu huu ni ubaya ubwela, na ubaya ubwela tunaenda kuonesha ardhi ya Tabora. Umenisikia?
Sawa, umezungumza mengi sana. Tumalizie kwa ile mpinzani wako Young Africans. Ataanza Young Africans lakini pia atafuata Simba. Young Africans akishinda anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga anacheza na Kagera Sugar.
Yaani hapo sio pa kumaliza, pa muendelezo kama dakika 10 hata 30. Mimi binafsi naiona Yanga kesho sidhani kama inaweza kupata ushindi mbele ya Kagera Sugar, kwa sababu Sidhani kama inaweza kupata ushindi mbele ya Kagera Sugar kwa sababu daraja lao ni dogo.
Unaiona Yanga?
Umenielewa?
Yaani daraja la Young Africans.
Daraja ni dogo kwa sababu wamekuja kucheza na dogo wenzao. Unapocheza na mtoto na wewe ndio mtoto mwenzio. Umenisikia? Katolewa kwenye CAF Champions League kule. Katia aibu ya taifa. Leo hii naamini ametia aibu Dar es Salaam ya kufungwa na Christina Mwagala. Katoa aibu ya kufungwa na kimataifa. Huwezi kufanya, yani unaona kabisa ni quality yao ya kawaida. Na wachezaji wao wameokotana okotana, ukikwenda pale utakuta mzee Chama, utaenda kumkuta mzee Said nani, mzee Aucho, utaenda kumkuta mzee Diala wako Pale. Kwa mimi ninaamini nani wazee tayari Kagera na wachezaji vijana ambao wanaweza kaamua matokeo muda wote.
Yaani wakina Uchu wameshakuwa wazee.
Lakini pia kwa namna ninavyoona wiki hii ilivyo, mimi simuoni akipata ushindi kwa sababu hata msemaji wao haonekani duniani, sio amefichwa wapi. Baada ya injinia kuteuliwa kuwa rais wa ufanya usafi katika bara la Afrika, akaamua amteue mwanawe Mzee Komwe kwamba bwana njoo huku Morocco uwe mfanya usafi wa kwanza wa kafu. Umenielewa? Baada ya kufanya usafi, hapa aliondoka kwa mbwembwe hapa. Watu mlialikwa mpaka airport. Aliporudi mmepata taarifa?
Ally Kamwe karudi tayari Tanzania?
Ndio nawauliza sasa, mmepata taarifa?
Hapana, taarifa.
Hamjapata? Na suti yenyewe ameenda kwenye suti ya dada wa kazi, kavaa suti ya dada wa kazi kaenda kula, akamwambia bwana hii sio suti mzuri. Na ndio maana mbwembwe zote zimeisha.
Ally Kamwe
Na ndio maana mbwembwe zote unazozijua wewe zimekwisha. Unanielewa? Kwa mimi ninaamini kupitia lile Tabora atakuja kulifanya. Si walilalamika hapa, walilalamika kwamba kwenye mechi ya kimataifa uongozi wao ulikuwa Dodoma. Awamu watalalamika uongozi wao kwa kwenda kufanya usafi Morocco.
Mimi mdomo yeye anasherehesha baraza watu waje uwanjani ili apate hela. Mtu alikuwa mwenyeji ndo anapata mapato yote pale uwanjani. Kwa sababu asipopiga kelele hela haingii. Hizo timu ndogo zinataka tuje sisi ili wapate hela.
kama
Wanawashukuru sana bodi ya ligi na TFF baada ya kubadilisha mfumo kwamba timu zigawane kila mchezo mapato ya uwanjani. Lakini sasa hivi kila mtu anapokuwa nyumbani kwake mapato yote yanakuwa ya kwake. Kwa hiyo yeye hapo anapiga kelele mashabiki wa Simba wajae uwanjani ili apate hela. Sasa tunamwambia ni kazi bure. Simba apigwi kelele kwenye kuinda. Simba anaenda kimya kimya, anaenda kuchukua anachokitaka. Kwa hiyo swala la pesa watapata tu. Hiyo hela walioahidiwa milioni 50. Sisi tunaenda kuwazalishia pale bilioni 1. Yaani kiingilio waweke cha chini 20,000 afu Simba wanakata.
Christina Mwagala nguvu anaipata wapi ya kutamba Mnandi?
Si ndio maana nimekwambia, yani hiyo nguvu ya kutamba, yeye anapiga kelele watu waje uwanjani. Ndio tunamwambia asipige kelele, watu uwanjani tayari wameshafika. Wataje viingilio tu. Watu muda huo wanavimaliza. Kwani wanaonunua tiketi watu wa Tabora? Wananunua tiketi watu kutoka mikoa mbalimbali. Tabora wenyewe wakichelewa wanaweza kukosa tiketi.
Si mashabiki wa Tabora.
Watakaa juu ya mizinga kuangalia mpira. Yaani juu ya mizinga ya nyuki kule polini kwenye miti. Watakaa kule ndio waangalie mpira. Wakichelewa tu tiketi zinamalizwa na watu wa mikoa jirani.
Kumfunga Young Africans, kufunga Azam huenda pia ndo kitu kinampa jeuri Christina Mwagala.
Kuwafunga hao ni kawaida, hao si ndio timu ndogo hapa Tanzania.
Simba na Azam, Young Africans na Azam.
Sasa timu kubwa hizo. Wengine wao ukubwa wa umri, lakini sio ukubwa wa mafanikio uwanjani. Sasa ingekuwa kubwa ingetolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Timu kubwa zote ambazo zimefanya vizuri katika miaka 10 hii ya kimataifa, zote bado zipo kwenye mashindano ya kimataifa. Zote zimequalify robo finali. Niambie timu kubwa gani ambayo imeshiriki msimu huu imeondolewa?
Young Africans.
Sio timu kubwa hiyo, timu ndogo. Wewe toka 98 mfumo wa makundi ndio umeanza, umeingia afu umetoka hujaonekana tena. Unakuja kuonekana 2024. Sasa hiyo timu kubwa. Imegusa msimu huu robo finali, msimu huu imeishia makundi, hawamo. Hiyo timu ndogo. Timu kubwa zote nimekwambia miaka 10 hii, timu kubwa zote zipo. Toka 19 mpaka leo, timu kubwa zote zipo. Lakini timu ndogo zinaingia na kutoka. Zinaingia na kutoka, lakini timu kubwa zote zipo. Hazijawahi kutoka kwenye mashindano.
Wanasema kuna mambo ya nje ya uwanja tayari yameshaanza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United, kuwakosa Makambo, kumkosa Yakuba.